Hello ladies and gentlemen, karibuni sana Zero Masters. Na kwenye microphone mimi naitwa Matandiko aka Crazy But Unique. Na kwa siku ya leo ninakuletea namna ya kuattach, namna ya kuambatanisha, namna ya kuweka kamera yako kwenye spline kwenye Cinema 4D. Hii ni kwa mfano kama unaangalia mpira, especially kwa mataifa ambayo yameendelea, ya nakuta kwenye uwanja wanaweka kamba fulani hivi ambayo inakuwa imefungwa kamera, ndio hiyo inaitwa spline kwenye mambo ya animation hapa hivi inaitwa spline. Kwa hiyo inakuwa imefungwa pale kamera, kwa hiyo inakuwa ina move kufuata hiyo kamba, inakuwa ina move kufuata hiyo spline. Basi without further ado, karibuni sana. Maneno mengi hayatakiwi bali ni vitendo. Karibuni Zero Masters. Yeah, my friend, kama bado hujasubscribe na kuomba usubscribe na gonga alama ya kengele kama notification ikiwezekana, lakini hasa kabisa subscribe, tuwe timu kubwa, tuwe package kubwa na sisi wenyewe tuanze kufanya vitu vizuri vingi zaidi. Okay, anyway, lakini tujifunze kwanza nini maana ya spline. Spline ni ile mfano wa kamba kwenye maisha ya kawaida. Kamba inaweza kutokea hapa ikaja mpaka hapa hivi, hiyo ni kamba. Kwa hiyo kamera inakuwa imefungwa kwenye kamba. Ukiangalia kwa mfano mapigano ya mabondia mle kwenye ulingo, baadhi ya ulingo ulingo ni lingo zikiwa nyingi. Okay, baadhi ya ulingo huwa zinafungwa kamba juu, huwa zinafungwa na kamera ambayo kamera inatembea hiyo. Okay, huenda bado hujaona, lakini kwenye viwanja vya mpira kwenye mataifa mbalimbali ambayo yameendelea, unakuta yanaonyesha mpira kwa kutumia kamba hizo. Inafungwa kamera kwenye kamba, inakuwa inatembea kwenye kamba hiyo mpaka mwisho wa kamba, na inaanza tena kufuata mpira unavyoenda. Kwa hiyo mpira ndio target. Lakini sio hivyo tu, tukiwa kwenye Cinema 4D tunaweza tukatengeneza spline sasa, ambayo ndio kamba yetu. Okay, tutengeneze kwa mfano spline inaweza ikawa ni hii hapa. Hapa una click hapa, unakuja hapa labda na hapa, hiyo ni kamba inaendelea. Ukifika mwisho unapiga escape, umeshamaliza. Hiyo ni kamba. Kwa hiyo kamera yako inafungwa hapa, inakuja labda mpaka huku mwisho inatembea. Unaona, tuweke mfano wa kamera. Kamera ni hii hapa, kamera yetu ni hii hapa. Kamera ni hii hapa. Kwa hiyo kamera hii inakuwa inatembea kwenye hii kamba, kamba hii. Kwa kamera hii inakuwa inatembea humo mpaka mwisho, tena inarudi tu mpaka mwisho. Inaweza ikawa ni duara cycle, inatembea mle mle, na hiyo kamera haitembei ovyo ovyo. Kuna kitu kinaitwa target, yani imetarget nini, kuangalia nini. Kama ni uwanja wa mpira, basi inaangalia mpira. Kwa mpira unavyotembea na yeye anatembea na mpira huo huo. Kwa na hapa ni vile vile inatembea hivi ovyo ovyo, lakini haija target chochote. Ili target chochote lazima iweke target. Kwanza kamera sio hii, tunatumia kamera nyingine inaitwa target camera. Hii hapa target camera. Unachukua target camera, unachukua hivi kamera yako target nini? Okay, tumodo kitu hapa. Hiki hapa kitu kinaitwa cube. Cube hii hapa, hii ndio iwe target yetu. Unachukua ile morpho yako, hiyo target yako, unachukua hiyo cube unai drop humo ndani. Hiyo ndio target. Halafu spline yetu ndio tuiattach pale. Kwa tunachukua kamera yetu, tuna right click, tunaenda kwenye animation, tunaenda align to spline hivi. Spline hii hapa. Inakuomba uweke spline hapa. Spline yetu ni hii hapa ambayo tumechora hii hapa hivi.
Kwa tunaiweka tayari, kamera yetu inahama, inahamia kwenye spline, lakini imeangalia wapi? Kwenye target. Target yetu ni nini? Cube. Kwa njoo kwenye spline yako hii hapa tag, halafu ukianza kuanimate hivi inatembea, lakini inaangalia kwenye hiyo nani hiyo, kwamba spline yetu ni hii hapa, tuisogeze mbali kidogo. No, hata ukiitembeza wapi, hata uipeleke wapi, inaangalia kwenye cube tu. Tuipeleke labda huku, halafu turudi tuweke kamera yetu ndio iangalie, angalia hapa. Kwa hiyo tukija kwenye tag hii hapa, tukianza kuanimate, hata itembee vipi hiyo nani, lakini unaona inafuata kamera, inafuata hii kamera yako, inafuata cube ambayo ndio target yetu. Hii spline ikipanda juu, mfano ikipanda juu popote pale, ikaenda juu, na yenyewe inafuata hivyo hivyo. Ili tufanye animation hapa kwenye viewport yetu, utakuja kwenye hii hapa kwanza, kamera yako iwe active, hii iwe active hapa, halafu njoo kwenye hii tag hii spline path, halafu njoo kwenye position, halafu hakikisha ipo kwenye keyframe number ya kwanza kabisa, au sifuri au namba moja au nini. Ukishafika hapo, basi click hapa pa, hii ni keyframe. Baada ya hapo, bonyeza iende mwisho, hii mwisho ifike mwisho huku mwisho, halafu hii ipeleke mpaka labda 100 au ipeleke hapa au hapa hivi, halafu piga hivi. Ukianimate hii inaenda inatembea taratibu, very smooth, very smooth, inatembea. Bado inatakiwa hizi keyframe ambazo umeziweka hizi hapa, keyframe hii hapa, njoo hapa uweke baada ya spline iwe linear, halafu njoo na keyframe nyingine iko wapi? Njoo keyframe hii hapa ya mwisho na yenyewe weka linear. Kwa nini linear? Maana yake inapoanza kutembea mwanzoni inatembea kwa speed hiyo hiyo na mpaka mwisho ni speed hiyo hiyo. Ngoja turudie kwanza, tuweke tu undo. Ukiangalia hapo inapotembea mwanzoni kwenye spline inatembea taratibu, baadaye inaongeza mwendo, inaongeza mwendo, mwishoni tena inapunguza pa. Hapana, haitakiwi hiyo. Okay. Hii hapa tunaweka ni linear ya mwisho, halafu na hii hapa tunaweka ni linear. Kwa tunaenda sasa, mwanzo inatembea mwendo ule ule na mwisho ule ule mpaka inarudia mwendo ule ule, mwendo ule ule. Okay, hiyo ndio introduction. Kwa hiyo tuje sasa kwenye project ambayo tumeiandaa. Project yetu sasa ni hii hapa ambayo tumeiandaa. Nimeweka hapa hii model yetu ambayo ni hili hapa, ni hiki kitu chote hiki nimekitengeneza kwa rafu tu. Nimeweka landscape ambayo ni hii hapa, ni landscape zipo hizi. Halafu nimeweka physical sky ambayo ni hii, nikitoa unaona. Halafu nikaweka light ambayo nikaweka mwanga wake, nikaweka huu hapa, nikaweka rangi rangi hizi. Halafu nikatengeneza hizi sifia hizi kawaida tu. Ni sifia tu. Hii hapa ni nikaweka, hii hapa ni piramidi nikaweka.
Ni usanii tu nikaweka, unaona bwana, nikaweka cube, nikaweka oil tank, nikaweka cylinder na vingine vile vile tu nikaweka weka. Kwa hiyo tu ni kuvirudishia tu hivi, kuvirudishia light naweka kingine kipimo sijakiweka. Landscape zote zipo. Basi tushamaliza. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nimekifanya kwa haraka haraka. Unaweza ukamodo sita nzima nzima, yani jiji lote unavyotaka wewe mwenyewe, lakini kwa kujifunza, huu ni mfano mmoja wapo tu mdogo. Basi tuendelee na kazi yetu. Hatua ya kwanza, hizi light niziweke sehemu moja, niziweke labda kwenye animation humu humu, halafu tuweke kamera yetu. Kamera yetu ni hii hapa, ni target camera. Tunaweka target camera. Kwa vyote hivi tuviweke kwenye animation, tu group kwenye animation. Halafu kamera hii ni target, tutafute target yetu sasa. Kitu gani? Tuangalie hapa. Tuchukue labda hii hapa ndio iwe target yetu. Kwa tunachukua hii hapa, tunachukua hii dude hii tunaitumbukiza humu. Hiyo ndio target kamera inakiangalia. Baada ya hapo tuchukue target kamera yetu hii hapa, tutengeneze. Twende kwenye animation, align to spline. Tunaweka. Tunakuja spline yetu iko wapi? Bado hatujaweka. Kwa tuchore spline. Tutakuja hapa hivi. Hapa spline tuchore sasa leo hii hapa. Kule tumetumia spline ya kuchora ambayo tumetengeneza hapa. Tukatengeneza tu spline, tukatengeneza, tukatengeneza, tukachora spline tukamaliza. Lakini kwa hapa hatuweki hivyo. Hatuweki hivyo. Tuweke spline nyingine. Tuje tuweke spline hii hapa. Hii hapa ambayo ni arc. Arc. Kamkunjo fulani hivi. Tuweke kwenye animation humu. Tuiangalie huku iko wapi. Arc. Una click hapa kwenye model. Huku upo kwenye mambo ya modeling, lakini click kwenye model hapa, kuna click hicho kitu chako hicho. Hiki hapa. Unaweza ukakiweka juu, na click hapa hivi ili kisogeze juu hivi ukiangalia. Hicho hapo. Kimekaa upande. Inabidi tukiweke vizuri. Kikae hivi. Yaani kilale hivi chini hivi. Hivi. Halafu tukikuze. Kina radius ngapi ya hii hapa? Tukikuze. Kiwe kikubwa. Halafu tuweke ukubwa wake wa angle. End angle tuongeze kidogo. Tuweke hapa labda kisogee. Tuchukue sasa spline yetu hii hapa ambayo tayari tumeshaitengeneza, tumeshaikuza kama tulivyotaka wenyewe, na tuende kwenye tag yetu hii ya spline. Hii tag hii inakuomba spline path, yani tunapitia spline gani? Tumetengeneza hii hapa ambayo ndio hii hapa. Basi unaichukua hiyo spline, unaidrag, unaitumbukiza humo. Tayari kamera imehamia hapo kwenye spline. Hata ukianza kuianimate hivi ukiangalia inatembea, lakini imeangalia wapi? Kwenye target yetu. Target yetu ni hii hapa, ni cone ambayo ni hii hapa. Tukiweka hii kamera ndio ionekane hivi, itaonekana hivi. Kwa hiyo mwanzo mwisho itaonekana hivi. Kwa nini ionekane hivi? Ngoja tuibadilishe, tuitoe kuonekana kamera, tuje kwenye spline yetu hii hapa, tuipunguze kidogo radius au nani ukubwa wa angle, Punguza kidogo, halafu tuisogeze mbali hivi, tuisogeze mbali kidogo, halafu tuiangalie spline yetu hii hapa, tunataka ionekane hivi. Kwa hiyo tutaonekana hivi. Kama unaona bado haitoshi, tunaiondoa, tunaiweka labda kwenye top ili tuone vizuri eneo letu. Eneo letu ni hili hapa. Nataka spline yetu ikae mbali kidogo, labda ikae hapa, halafu tuizungushe kidogo, tuizungushe kidogo, hapa, halafu isogee nyuma kidogo. Tuje tuweke kamera yetu, tuje hii tagi, tupo sawa sawa, au tuiweke iwe chini kidogo. Ngoja tuiweke hivi, tuje labda hapa kwenye labda right, tuiweke chini kidogo. Spline, unagusa spline yako unaishusha kidogo. Tunakuja hapa tunaiweka, tunaangalia. Okay. Tuje tena tuishushe kidogo. Kama hapa ni sawa, na tukifanya animation yetu tunaona yeah, hapo niko ipo sahihi. Tuna save kazi yetu. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshamaliza. Touch zingine za mwisho mwisho unaweza ukafanya kitu gani unataka wewe mwenyewe ufanye, kwa sababu huku nyuma hapaonekani. Unaweza ukachukua hii yote ukaihamishia huku, huku nyuma hapaonekani, ukaihamishia huku. Tunaangalia tumeweza au bado. Kwa hiyo bado hapa inaleta vitu vitu. Hii iko wapi? Hii hapa leta vitu vitu, halafu bado wapi? Anyway, hivi hivi inatosha. Tukitest kurender itaonekanaje hapa? Kurender maana yake ni sasa kuexport iende kwenye video ambayo unataka kufanya wewe. Itaonekanaje? Imeonekana hivi, lakini sio mbaya. Lakini kwa kujifunza haina shida yoyote, tuache hivyo hivyo. Baada ya hapo sasa tufanye animation ya kamera yetu. Hakikisha timeline ipo mwanzo kabisa. Timeline hii hapa iwe mwanzo kabisa. Tutaishika kamera yetu ambayo ni iko wapi? Hii hapa mouse yetu, tuiweke on tuonekane, iweke 0 kabisa hapa, Alafu hakikisha timeline ipo kwenye 0. Alafu tunakuja hapa, shika control, alafu click keyframe. Alafu tuipeleke mpaka labda mwisho. Then sasa animate sasa hii hapa yako, hii nini hii position yako nataka iende wapi? Labda hapa. Alafu shika control, click hapo. Baada ya hapo tutengeneze ziwe linear. Hii ya kwanza, hii keyframe ya kwanza iweke iwe linear, na keyframe ya mwisho hii hapa iweke iwe linear. Then save kazi yako. Alafu fanya mwanzo, click play. Unaona inavyoenda. Inaenda very smoothly, very smoothly. Tafikiri ni mtu anaiendesha kamera yako. Target yetu ni hii hapa. Basi na kwa kufikia hapo tumefikia mwisho. Labda tufanye rendering alafu tutaona export ya mwisho kwenye mfumo wa video Full HD itakuonyesha mwishoni. Na asanteni sana, na kama una maswali drop, na kama una rafiki yako mwambie asubscribe, au wewe mwenyewe kama bado hujasubscribe, please subscribe to team up with us, to team up with me here, to team up with anyone in here, to team up with the team. You know what I'm saying? Yeah. Thank you very much and welcome. Thank you.